Naitwa Edward Mpogolo, ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Mwandishi wa habari asubuhi hii ya leo kutoa tangazo rasmi la Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais ya TAMISEMI iko kwenye mkakati wa zaidi ya wiki mbili wa kuhakikisha kwamba tunarejesha fedha za serikali ambazo zinatokana na maegesho ya magari katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kumekuwa na desturi ya kuegesha magari katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na magari yale yanakuwa yana pini tu kwa mitandao, kwa mifumo ambapo mtu anakwenda kulipa baadaye. Hivyo kwa kipindi kirefu watu wamekuwa hawalipi maegesho yao ya magari. Hivyo tumekuwa na madeni makubwa. Kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam tumekuwa na deni ambalo liko kwa watu mbalimbali zaidi ya shilingi bilioni 7.5. Hivyo tuko kwenye hatua za mwisho kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuona namna gani tunaweza kurejesha fedha hizo. Hivyo kwa kutumia ndugu zangu waandishi wa habari, tunaomba muwafikishie habari Watanzania wote, wana Ilala na wale wote ambao wanadaiwa kwamba watoe ushirikiano wa kutosha kwa maafisa na watu wote watakaokuwa wanafika kwa ajili ya kutaka kulipa hizo fedha. Lakini pia tutatoa matangazo ya namna gani kupitia mitandao mbalimbali wanaweza wakalipa. Iko mitandao ya aina mbili, wanaweza wakalipa kupitia mabenki mbalimbali, lakini iko mifumo ambayo wanaweza wakalipa kupitia mifumo ya mitandao ya simu. Hivyo tutatoa namna gani ambavyo kila mtu anaweza akalipa akiwa nyumbani ili kuepuka usumbufu wa kusimamishwa barabarani. Katika kipindi hiki cha kampeni tunaomba watu wetu watoe ushirikiano wa kutosha kuhakikisha maafisa wetu wanaweza kurecover hizo fedha. Ni vizuri kwamba wasilete migomo wakati wa zoezi hili likiwa linaendelea. Na sisi kama viongozi wa serikali tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwamba mtu yeyote asinyanyaswe. Lakini pia tutawaeleza kuona namna gani mtu anaweza akaona gari lake linadaiwa shilingi ngapi kabla ya kitendo cha kwenda kukamatwa au kudaiwa fedha hizo. Hivyo ni wasihi ndugu zangu waandishi wa habari mtusaidie kuhakikisha kwamba jambo hili linaenda kufanyika, kwa sababu fedha hizi tunaenda kurecover ziweze kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Fedha hizi zinaenda kutumika katika kujenga miundombinu mbalimbali ya elimu, afya, barabara. Hivyo tuna kila sababu sisi wana Dar es Salaam, wana Ilala kuhakikisha fedha hizo tunaweza kuzipata ili kuweza kuwaletea maendeleo watu wetu. Kama mnavyokumbuka, agizo hili tulipewa na waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, ambaye aliagiza halmashauri zote za Tanzania kuhakikisha na recover fedha hizi. Hivyo sisi wa jiji la Dar es Salaam kwa pamoja tumeona namna gani tushirikiane, lakini pia tuwatumie ninyi waandishi wa habari ambavyo vyombo vyenu vinafika maeneo mengi kuhabarisha umma kwamba tuko kwenye hatua hiyo, tuna recover hizi fedha. Basi nashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Na habari, jina langu ni Jomari Mrisho Satura, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, imekuwa ni utaratibu wetu wa kawaida kutoka hadharani kuwashukuru wananchi wa jiji la Dar es Salaam kwa namna ambavyo wamekuwa wakiitikia vizuri ulipaji wa kodi na tozo mbalimbali za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam bila ya shuruti yoyote. Lakini tumekuwa tukitumia foramu hizi kuzungumza na ninyi waandishi wa habari kueleza makundi maalum ambayo tungependa tuweze kukusanya vizuri. Kama ambavyo tulikutana mara ya mwisho tukazungumza kuhusu watu wa mabango. Mara hii tumeona tuzungumzie ushuru na tozo zinazotokana na parking. Mtakuwa mnafahamu kwamba tuna mfumo unaitwa TELMIS. Mfumo huu ni maalum uliolenga kumrahisishia mwananchi ulipaji wa tozo na kodi ya parking. Mfumo huu tofauti na ilivyokuwa kule nyuma, mwananchi alikuwa anatakiwa alipe papo kwa papo na wakati mwingine anakuwa hana fedha. Lakini kutokana na serikali kuwa na nia madhubuti ya udhibiti wa fedha zake zisiweze kupotea, tuliona kwamba ni vizuri mwananchi huyu alipe baada ya kuwa amepewa control number, ambao ni mfumo rasmi wa ulipaji mapato ya serikali. Kwa hiyo kinachofanyika sasa, kama mnavyofahamu, vijana wetu huwa wanascan magari na kutoa nafasi kwa mlipaji kulipa kwa wakati ambao atakuwa na uwezo wa kulipa. Lakini ni bahati mbaya kwamba dhamira hii njema haijatumika kikamilifu. Baadhi ya wananchi wameshindwa kutumia dhamira njema hiyo ya serikali, Unakuta mtu mmoja anadaiwa fedha nyingi, miezi miwili, miezi mitatu. Kuna watu wanadaiwa 300,000, kuna watu wanadaiwa 400,000. Kwa hiyo sasa tumeanzisha kampeni kama ambavyo imeelezwa hapa kwa kushirikiana na wenzetu timu kutoka TAMISEMI ili tuweze kukusanya fedha hizi takriban bilioni 7.5 kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa DC. Fedha hizi tunazihitaji. Dar es Salaam kama jiji tuna kero mbalimbali, watu wanahitaji barabara, lakini wanahitaji huduma nzuri za afya, huduma nzuri za elimu na huduma nyingine za kijamii. Fedha hizi, ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, zinatakiwa zikusanywe ili ziweze kusaidizana na fedha nyingine kutoka kwenye vyanzo vingine ili tuweze kuwahudumia vizuri wananchi. Kwa hiyo rai ni kwamba tunawaomba wananchi wa jiji la Dar es Salaam wapokee jambo hili positively, waweze kujitokeza kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bila shuruti ya namna yoyote. Tuhakikishe tunalipa fedha hizi ziweze kutusaidia kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, lakini halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Fales Kibasa, Mwalimu Fales Kibasa au Mwalimu Kibasa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, mtaalamu wa ufuatiliaji na ukaguzi mifumo ya fedha katika mamlaka za serikali za mitaa. Kwa sasa alisema mkurugenzi kwamba tuna mfumo wa kuweza kujua deni lake. Mtu anataka kujua deni lake kwa sasa anadaiwa shilingi ngapi. Kuna mifumo miwili ambayo tunaweza kuitumia kwa sasa. Moja, tuna mfumo ambao ni web based wa TEMIS, na huo mfumo wenyewe unaoingia kwenye TEMIS termis.tamisemi.go.tz, ambapo wenyewe utafungua ile web browser ambayo kila mtu mwenye simu janja anafahamu web browser. Ukishaifungua hii web browser itakupa option ya lipia. Kwenye option ya lipia ambayo kama alivyosema utaitengeneza kwa wilaya, hiyo option ya lipia itakupa option ya kuweka namba ya gari. Itakwambia ingiza namba ya gari. Ukishaingiza namba ya gari itakupa utachagua kwamba unataka kujua kama una deni. Utakuja kugundua kama una deni. Kwa mfano gari ninaloliangalia namba T 826 DMG, hata wewe kwenda kuliangalia utakuja kukuta lina deni la shilingi 30,500. Sasa utataka kujua mwingine kabla ya kulipa atataka kujua kweli hii shilingi 30,500 ni halali. Utaenda kuangalia kwenye ticket, kwenye hiki kirisiti kuna hiki ki icon cha njano hiki. Hiki ukiingiza utakuja kukupa maeneo yote uliyowahi kupaki. Sasa mkeka wa DMG 826 ni huu wote mrefu huu. Sawa? Hizi zote ndizo parking zilizomfikisha 30,500. Kwa hiyo kwenye hizi parking anaweza kujua kweli hapa nilipaki au sikupaki. Baadaye utakuja kuamua kufika mahali pa kulipia. Ukitaka kulipa sasa huko nyumbani kwako unaweza ukalipa. Unakuja kwenye icon ya lipa. Hii icon ya lipa mpaka sasa tunatumia hii mitandao minne ya simu. Kwa hiyo utalipa kwa simu yako. Mimi nikiamua kulipa kwa Tigo, yenyewe itanipeleka kwamba niingize namba ya simu. Nikiingiza namba yangu ya simu, itaniambia lipa. Ikiniambia lipa, inaniletea kwenye simu ili kusudi niweze kuweka password. Nikiweka password, deni hilo litakuwa limelipwa. Lakini ipo njia nyingine ya kuweza kulipa kwa GPG, ambayo GPG ni ule mfumo sasa uliosema unashirikiana na TAMISEMI kwa ajili ya kuboresha ili kusudi uweze kupata message. GPG na icon hii hapa ya parking. Hii icon ya parking unaingiza namba ya gari T 826 DMG, ninaisubmit, itaniletea deni. Sasa hili deni inanipa control number mbili. Maana yake mimi nina madeni yaliyoanza 2022 na deni lililoanza 2023. Nikichagua kwamba ninataka kulipa hiyo, yenyewe inanipa option ya kulipa bili. Ninalipa bili, itanipa option ya kuchagua kama nilipe kwa Tigo, Vodacom, Airtel, Halotel au NMB na TTCL. Nikichagua ya kulipa Tigo, naambiwa niweke namba ya simu.
Alafu nitasubmit, tunaweka password na deni litakuwa limelipwa. Watanzania wote, wana Dar es Salaam, wana jiji la Dar es Salaam, kwa kufuata hizo hatua chache utajua deni lako, utalipa fedha yako, utalipa kodi ya halmashauri, na halmashauri yako ya jiji Dar es Salaam itakuwa katika uwezo wa kuweza kufanya kazi yake.